Leo tarehe 19 Disemba hapa jijini Dodoma unafanyika uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya kati kwa lengo la kwenda kuwachagua viongozi mbalimbali wa kanda hiyo kuanzia ngazi ya mwenyekiti ambaye ataongoza katika kanda hiyo. Sasa mchakato unaoendelea kwa hivi sasa ni zoezi la kupiga kura kwa ajili ya kuwachagua viongozi katika ngazi mbalimbali, na sisi tutakuwepo hapa kuhakikisha kwamba tunakujuza kila jambo ambalo linaendelea juu ya uchaguzi huu.
Kwa hiyo
Ambaye amefungua uchaguzi huu ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ngazi ya taifa, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Amewataka wanachama pamoja na wapiga kura kuchagua viongozi ambao watakaofaa, watakaoweza kuwajibishwa na watakaoweza kumilikiwa na wanachama. Endelea kutufuatilia Jambo TV. Mimi ni Emmanuel Chazi na kuletea taarifa hizi kutokea jijini Dodoma, uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya kati ambao unafanyika leo.
Utakuwa mwanzo wa kanda yetu, kwa maana ya tunapata viongozi wapya, vile vile ni mwisho kwa viongozi waliopo, na hao viongozi waliopo ni pamoja na mimi vile vile. Kwa naomba mniruhusu niwashukuru kwa miaka mitano ambayo mmenipa heshima ya kuwa kiongozi wenu katika chama. Niwashukuru kwa upendo mkubwa. Niwashukuruni kwa kujenga chama. Niwapongezeni kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya. Na niwatakie kila la heri kwa siku zinazokuja. Hilo ni la kwanza. La pili, ndugu zangu, na hili linahusu uchaguzi huu, naomba mniruhusu niseme maneno yafuatayo kuhusiana na uchaguzi huu. Nizungumze kwanza nizungumze yanayowahusuni wagombea wetu na wasimamizi wa uchaguzi, na baadaye nitazungumza ya wagombea wetu, ya wapiga kura. Kwa nizungumze kwanza yanayowahusu wagombea na wasimamizi wa uchaguzi, halafu nitazungumza yanayohusu wapiga kura. Kwa wagombea wetu wote, kwanza niwapongeze kwa kujitokeza kugombea nafasi zote ambazo zinahitaji kujazwa katika uchaguzi huu. Niwapongeze vile vile kwa kupitishwa kama wagombea, kwa kuteuliwa kuwa wagombea. Maana yake ni kwamba kamati kuu baada ya kupitia taarifa zenu na kuwahoji imeridhika kwamba kila mmoja wenu anaweza kuwa kiongozi wa chama chetu katika kanda yetu kwa nafasi anayoigombea. Kama kamati kuu isingeridhika kuwa mnafaa, msingekuwa hapa leo. Kwa niwapongeze kwa hilo. Wote mlioko hapa mnafaa kuwa viongozi wetu. La pili, ndugu zangu, huu ni uchaguzi. Huu ni uchaguzi. Tunapoenda kwenye uchaguzi, tunaenda kushindana. Tunaenda kushindana. Uchaguzi ni ushindani. Sasa katiba yetu ya chama Katiba yetu ya chama inasema yafuatayo juu ya huu ushindani, na haya maneno nayatoa katika ibara ya 4.1.4 ya katiba yetu. Siku zijazo itapendeza sana kama ukiwa kiongozi ukawa unatembea na kamsahafu kachama, ili mhubiri akisema, akianza kusoma waraka mnaenda pamoja. Sasa hiyo ibara ya 4.1.4 ya msahafu wetu wa chama inasema mojawapo ya madhumuni ya chama chetu, mojawapo ya madhumuni ya chama chetu ni kukubali ushindani huru na wa haki na wa wazi katika uchaguzi. Kukubali ushindani huru wa haki na wa wazi katika uchaguzi. Nimesema uchaguzi ni nini? Ni ushindani. Nyie wagombea, nyie washindani, nyie mnatakiwa kukubali ushindani huu, ushindani huru wa haki na wa wazi katika uchaguzi huu. Maana yake ni kwamba, moja, tuhakikishe kwamba huu ushindani unakuwa huru, unakuwa wa haki na unakuwa wa wazi. Unakuwa hayo mambo matatu, na yakifanyika hayo tunatakiwa tuukubali na matokeo yake. Sawa sawa. Kama mnagombea nafasi ya mwenyekiti wa kanda, wako wagombea watano, atakayepata ni huyu, atakayepata ni mmoja. Tuhakikishe huyo mmoja anapatikana katika ushindani huru, wa haki na wa wazi. Na ikifanyika hiyo, hakutakiwi kuwa na manunguniko. Au nakosea? Hakutakiwi kuwa na manunguniko. Sasa hili linawahusu wagombea na linawahusu wasimamizi wa uchaguzi vile vile na wasaidizi wao. Wasimamizi wa uchaguzi na wasaidizi wao wanatakiwa wasimamie ushindani huu, wahakikishe ni ushindani huru, wa haki na ulio wazi. Nafikiri ulio wazi ni kwamba kila kitu kionekane hapa mbele ya kila mmoja wetu, au sio? Kama tunajifikia nyuma ya haya mapazia, kuna uwazi hapa? Kutakuwa na uwazi? Kwa biashara hii inatakiwa ifanyike humu humu, mahali pa wazi, kila mtu aone, na ifanyike kwa uhuru, kwa haki. Sasa hilo vile vile ni jukumu la wasimamizi wa uchaguzi. Tukienda hivyo, nafikiri tutaenda vizuri, na ndivyo inavyotakiwa na katiba yetu ya chama. Sasa nimemaliza ya wagombea na ya wasimamizi wa uchaguzi. Nizungumze ya sisi wapiga kura, ya sisi tutakaochagua. Hakuna uchaguzi Bila wachaguaji. Hakuna uchaguzi bila wapiga kura. Hakuna uchaguzi wa wagombea tu. Sasa sisi wapiga kura, msahafu wetu unatuambia nini? Msahafu wetu wa chama unatuambia nini juu ya jukumu letu kama wapiga kura? Na nasoma katika ibara ya 3.1.3. Hiyo 3.1.3 ina maneno yanayozungumzia wananchi, lakini ni maneno yanayohusu wapiga kura vile vile. Angalau hiyo ni tafsiri yangu. Na maneno hayo yanasema sisi tunaamini kwamba umma si wananchi. Ndani humu umma ni wapiga kura, sawa? Umma ni wapiga kura. Sasa nyie ambao ni umma humu ndani ndio wenye madaraka ya mwanzo na ya mwisho katika kuamua hatima ya kanda yetu pasipo kuingiliwa, kudanganywa au kughilibiwa. Kuparaphrase ni kufanya nini Kiswahili? Nimeparaphrase, nimefananisha, ndio sawa, asante. Sisi wapiga kura, sisi tulioko humu ndani ndio tutakaoamua hatma yetu, hatma ya kanda yetu. Na katiba yetu inasema sisi ndio wenye madaraka ya mwanzo na ya mwisho katika kuamua hiyo hatma ya kanda yetu. Tukichagua vibaya imekula kwetu. Tukichagua vizuri vile vile tumeula. Au nakosea? Wenye madaraka ya mwanzo na ya mwisho ni sisi. Hilo la kwanza. La pili linalotuhusu sisi ni kwamba tunataka uongozi wa aina gani? Uongozi wa aina gani? Katiba yetu inasema hivi katika ibara ya 3.1.8, uongozi unaoweza kumilikiwa, kuhojiwa na kuwajibishwa na wanachama, imeandikwa umma pale, kwa kutumia vyombo vilivyopatikana kwa utashi wa wengi kupitia chaguzi huru na za haki. Tunataka tuchague viongozi tutakaowamiliki sisi, tutakaoweza kuwahoji sisi, tutakaoweza kuwawajibisha sisi, sawa sawa, na tutawapata katika uchaguzi huu. Tutawapata kama tutahakikisha uchaguzi ni wa huru na wa haki. Na la mwisho, kwa wapiga kura sisi tunahitaji viongozi. Katiba yetu inasema kwenye ibara ya 10.25 tunataka viongozi wenye msimamo wa kuaminika. Msimamo wa kuaminika. Na huko mbele huko Ni kugumu sana. Huko mbele huko ni kugumu sana. Kwa hiyo wapiga kura, tutafutieni viongozi wenye msimamo wa kuaminika. Namaliza kwa sababu kuna wanachama wetu ambao sio wapiga kura na sio wagombea na sio wasimamizi wa uchaguzi, ni wanachama. Sisi tulio wanachama wa kawaida ambao hatugombei wala hatupigi kura humu ndani, nafikiri sitakosea nikisema kwamba haya niliyoyasema kuhusu wagombea, kuhusu wapiga kura na kuhusu wasimamizi wa uchaguzi huu, na wao ni matamanio yao vile vile. Nafikiri ni matamanio ya wanachama wetu kuhakikisha tunapata viongozi wa aina hii niliyowataja, na nafikiri ni matamanio ya wanachama wetu kwamba chaguzi zetu zitakuwa huru, za haki na za wazi, na uchaguzi huu utakuwa huru, wa haki na wa wazi. Nawatakieni uchaguzi ulio huru, wa haki na wazi, na Mungu atubariki wote. Nashukuru.